Bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course leo ni Ijumaa na ni mwisho wa wiki na ni siku ya pili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi anasema Ramadhani Karim kwa Waislamu wote. Pia tunajua Wakristo pia wako kwenye mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo hapo pande zote zimefunga. Sasa watu wakikuta unakula mtaani, mzee wangu, sio utakuwa upande gani? Wakristo wamefunga, Waislamu wamefunga. Wewe unaokula mchana kweupe, wewe upande gani mzee wangu? So yote ni kwa ajili ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Tunaishi kwa sababu yake. Kwa hiyo tuna haja, hatuna budi ya kufuata vile ambavyo ametuambia binadamu tuweze kufanya. Tunafunga kwa ajili ya kumuomba yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye mifungo pande zote mbili, wa Kristo pamoja na Waislamu. Leo ni Ijumaa na leo kwenye Recap na Mando nina story mbili kubwa. Yes, ya kwanza ni kumhusu mke wake Moje, yule mtangazaji wa Clouds FM pamoja na mke wake. Walifanyiwa interview na ICU na of course yule mwanamke amezungumza kukerwa na jinsi Gigi Money anavyomwataki mume wake. Anaenda live, anasema anaenda live analia kwa sababu ya mume wake ambao ni Moje, ambao pia Moje amezaa na Gigi Money mtoto wake wa kwanza Maira. Sasa baada ya kuwa hivyo, Gigi Money kama unavyomjua mtu wa mtandaoni, Gigi Money aliishi nalo. Alienda live akamwataki sana Moje kuhusiana na kile kitendo cha kumpiga mtoto na kumuumiza na nini. Gigi Money akamkandia sana, yani akampa makavu sana mshikaji na nini, ingawa sio mtoto wake, ila kwa sababu amezaa naye, kwa hiyo amesema anamjua tabia zake, ni mtu wa hivyo. Ingawa baadaye Moje akaja kuongea mtandaoni akasema ni kweli alimpiga mtoto wake, lakini sio vile ambavyo watu walikuwa wanaizungumzia mitandaoni. Ni kidogo tu kama baba kumpiga mtoto tu, just yani hivyo. Na ndio maana hata mama yake, mama mtoto, sio hakuraise sana kwa sababu alikuwa ni issue ya kawaida kama baba kumfinya tu mtoto. Lakini alishangaa Gigi kulivalia njuga mtandaoni na kwenda live Instagram na nini kuhusiana na sakata la mshikaji. Kwa hiyo sasa ile interview ya mke wake Moje alikuwa analalamikia kile kitendo cha Gigi kumwataki mume wake kwa sababu ya mtoto. Na akasema kama jambo limetokea, huyu ni baba mtoto wako, una namba yake. Umeelewa? Una namba ya mama yake, ya bibi yake, ya shangazi yake, ya dada yake, sio na nani, wote una namba zao. Ungechukua simu kuwapigia waambie nimeona hiki, kwa nini kinaendelea, sio kwenda mtandaoni kumtukana mwanaume ambaye umezaa naye, baba wa mtoto wako. Kesho na kesho kutwa hivyo vitu vinaishi. Mtoto ataona mama alivyokuwa anamkandia baba mitandaoni na vitu kama hivyo. Hapendezwi na vile vitu ambavyo Gigi anavifanya kuhusu mwanaume wake. Hapendezwi kabisa. Kwa hiyo ni kama alikuwa anampa onyo Gigi Money aache kuzungumzia hayo mambo. Sasa baada ya hiyo kwenda mtandaoni, kwa sababu alifanyiwa na ICU, kile kipindi ambacho kinaruka DSTV. Kwanza msikize huyu mke wa Moje.
Na nini kwa mfano? Unajua nikimzungumzia mtu kama Mama Maira, kama kuna kitu amefanya Mo kinamgusa, ana namba yake direct. Na sio tu namba ya Mo, yeye ana namba ya ndugu zake Mo, namwongelea mama yake Mo, baba yake, babu yake, bibi yake.
Baada ya kumsikiza mke wa Moje, ndo tunakuja sasa kwenye issue ya Gigi Money. Ameongea vitu vingi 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 sana Gigi Money. Amewachamba wale watu wa ICU, Martha, Juma Lokole pamoja na Kwisa. Akamchamba Moje, akamchamba huyu mwanamke ambaye amesema amemtukana. Moje akamchamba, sio alikuwa mchawi, kamloga si Diva, yeye abaki kwenye kipindi na yaani kuongea vitu vingi. Mimi naomba nisio muongeaji sana kuhusiana na mambo ya Gigi. Wewe msikilize Gigi bwana.
Angefanikiwa huyo. Huyo alikuwa anamloga Diva the Boss angefanikiwa. Kamloga Diva mpaka kakalia yeye kile kiti cha Clouds. Ya huyo kiboko. Sasa siri zako zinatoka. Tunachezea. Nasema ulimuandama Diva, alikuwa anakustress dada akisema Zara, unachanganyikiwa, unakitaka kile kiti. Haya, umeona sasa kiwa nafasi sio yako eh? Moto ulowaka, huna kazi, una shughuli, una mamng'ati, upo upo tu.
Nafasi zina wenyewe, watu waliumbiwa kuongea, wana sauti zao. Wewe umepewa sauti, shukuru. Ushirikina wachia wanawake, mwanaume kuloga aibu. Tena kwambie mtu hakuna kitu kibaya kama ukute mtu alikuloga akakustopisha. Afu mtu kama ukiniloga, huwezi kubeba riziki zangu, unanichelewesha tu. Mnanicheleweshaga tu. Niwaambie kitu. Simpendi mwanaume mshirikina. Sasa ngoja nikwambie, wewe unataka nikatae kama mwanaume wako alitaka kumtoa mwanangu kafara? Wewe siwezi kumpenda. Mpende wewe. Ndio maana hawezi kumsogelea huyu mtoto, anamuogopa, haamini kama yuko duniani. Eti oh, nimeambiwa mtoto ukimzaa madhara makubwa sana utapata. Kwa hiyo nilikuwa naona sijui kuna mtaalamu kasema tutapata mwingine, huyu tukimtoa sadaka tutafanikiwa. Sasa hiyo kitu ungefanyiwa wewe na mwanaume ambaye uliwahi kumpenda na uko na tumbo kubwa, alafu mtu anakupa script kama hiyo. Mama mwenyewe alikuwa anaitaga Mama Kendi, Mama Kendi, Mama Kendi, Mama Kendi. Nimeenda kwa mtaalamu wangu Mama Kendi, akasema mtoto Mama Kendi, sijui ana nini Mama Kendi, tutafanikiwa Mama Kendi. Kendi who? Which candy? Tafuta vitoto vifungie ndani vikulee, mimi sina muda. Yaani oya, sijapenda, sipendi kufuatiliwa, simfuatilii mtu maisha yake. Juma unajua na kufahamu. Ila siwezi kuja hapa nikaanza kukudhalilisha kwa sababu eti nina live na watu 3000. Umenielewa? Kwa hiyo kama unajua unayakwako unayaficha, unayahifadhi. Na mimi nimekaa kimya na familia yangu, nalea mwanangu kwa kituo, kwa kutulia. Siombi tena cha support. Hamnioni. He, kwa hiyo ngoja. Hiyo mada ya kusema Moka mpiga mtoto nilianzisha mimi. Alopost hiyo mada ni Mange. Nimetagiwa kwa Mange. Alokomenti pale ni Mheshimiwa Gwajima. Mimi nimepigiwa simu na polisi kuulizwa huyu ndio uliyezaa naye. Nikajibu hewala, ndio hilo gurudumu. Kafanyaje? Kampiga mtoto nusu ya kumuua. Nikasema nini? Ilikuwa kumbe sio watu wazima tu, hadi watoto. Na alivyokuwa namuomba mwanangu. Yaani wewe kumbe watoto wenzao wanapigwa, umekapo unashadadia na unakuja unatetea kwenye umma.
Gigi Money amesema alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Alikiba, na amezungumza kuhusu huo ukaribu wa yeye na Alikiba na ukaribu ulivyokufa na anavyomchukulia Alikiba kwa sasa, na kwamba kuwashauri wasichana wengi kwamba unapoamua kudeti na star, mastar wengi wanataka vitu vyao viwe privacy. Kwa hiyo yeye anahisi sababu zilizofanya mpaka leo Alikiba hataki hata kumzungumzia wala kumuona sehemu ni kwa sababu alienda kuyazungumzia mahusiano yao public.
Stori yangu na Alikiba haijawahi kuwa uongo, hata nifunge.
Mm.
Haijawahi kuwa uongo. Mimi sio muongo. So let me back say, nilikuwa naongea ukweli kwenye muda ambao sio maalum.
Ah.
Unaelewa, umaarufu au star wanapenda sana ku keep privacy, so it doesn't matter wanafanya nini. Yaani mtu anapenda sana maisha yangu ya mziki na hapa mashabiki, lakini maisha yangu sasa ya mapenzi, ya ndoa, kazi zangu, familia, nataka iwe private. Kuna sasa vingulunganga nkenge wakina sisi tukijaga. We can't balance family and work. We go work with you.
Yeah,
As long as nataka familia, dunia ijue jamani mimi mpenzi wake Alikiba papa, yeah.
yeah, yeah, yeah.
So uangalie effect.
Yeah.
Uangalie familia yake na Ali itamwekaje, ujui kama Ali wewe ni kwake ni kimada tu, labda kimlupo au king'ang'a au kichawa.
Yeah, yeah, yeah.
Ujui Ali ana mke na nini. Yaani wewe kwa ujui, kipindi pia tulikuwa wadogo sana. Kwa mimi kwa ndo nakaribia kumaliza form 4, mdogo pia. Unalopokwa.
Okay. So wengine waliomba msamaha kasoro Alikiba. Alikiba kwa sababu ilikuwa kweli.
Alikiba nishamtumia salamu nyingi hadi kwa Chaneno, videographer wake, nishamtumia kwa Abdu. Abdu naongea naye, nishamtumia kwa Kituga.
Hajai kusamehe mpaka leo.
Aisha kunismile, ana smile lakini I don't know. He never hate me, I never hate him.
Yeah. Alikiba mtu ni mtu poa sana.
Mimi niliongea nikiwa mdogo, yani unanielezea. Sitaki kuongea sana, sasa nikarudi tena kwenye pale. Ana roho nzuri, ni mtu ambaye pia sio mchoyo mashallah, ya sio mchoyo, sio mchoyo.
Sio mchoyo wa hela. Yeah.
Mtoto Kariakoo yule, pape hela anaijua anashinda nayo.
Mm.
Kwa mimi namjua wale nilikuwa rafiki, yeye ndo alinishauri na hichi kitu naomba watu wachukue. Ali ndo mtu wa kwanza kuniita Nicki Minaj.
Mm.
Akaniambia wewe ukiimba utaenda sana, una trend. Kwa hiyo whoever hold me Ali alikuwa ashaniambia, lakini kwa sijui naanzia wapi. Lakini a part of being fun ikatokea kwa rafiki wa karibu, nikaitumia hiyo nafasi vibaya. So vibaya, let's say sikuwa najua umaarufu ni nini.
Yeah.
Au labda mimi nilikuwa nautaka pia, nilikuwa sijui hata ningeupata muda ule ningeufanyia nini. Which is umenipitisha kwenye vitu vingi sana vibaya, mateso, lesson, fines, basara. Oh, I don't want.
Yeah.
And nice to.
So hamjai kupata ile kitako mkakaa mkazungumza kabisa?
Minali.
Hamjai kupata miaka mingapi?
Watu wote naongea nao, lakini mimi na kwanza mimi nimausha nafanya interview kaingia kwanza nikimuonaga ile feel kama nimemkosea. Afu sijawahi kumchukia kwa mimi nikimwaga hivi nakuta, jamani. Nakumbuka vitu vya ajabu tu kuona kuta, jamani King huyu jamani, ngoja nitulie. So it's like I believe mimi sio mtu mbaya kwake, sio mtu mbaya kwangu na
Yeah. So unaweza kumwambia chochote kwa sababu hamuonani. So
wewe mimi nisamehe nakupenda. Mwenzi nisamehe wewe nileje. No, sio kuleje, natamani kufanya kazi sana sasa hivi.
Yeah. No business zaidi.
Sana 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 sana.
Ile ilimharibia sana by the way.
Ile sidhani haikumharibia. Haikumharibia, sema hakupenda tu, hakutegemea ningefanya vile. Huwezi kumharibia mtu mwenye kipaji kwa chochote. Yaani na itabaki kwamba why siongelee ile leo ile ni hukumu au ni punish, why didn't get punished, sababu sikuwa naongea uongo, ni ukweli tu ambao hakutaka uwe public. Au labda mimi nilipanic kwa sababu alivyojibu simjui GIGY Money.
Imani.
We Yesu.
Huh?
Nilipumua. So mimi hicho kitu ninacho panicking, which is kwenye miaka yangu hii 26 naenda kuelekea June, naweza nikasema na admit Mungu ameweza kukibadilisha sana.
Yeah.
Ni ngumu sana kunikasirisha.
Bana, katika story ya mwisho wa leo ni kwamba jana zilikuwa ni story kubwa sana kwa mchezaji au mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize. Clip zilisambaa kwamba amebadili dini na kuitwa Walidi Mzize. Kwa hiyo alikuwa Mkristo na amebadili dini, amekuwa Muislamu, na jana ilikuwa funga yake ya kwanza akiwa kama Muislamu. So mwezi wa Ramadhani jana ilikuwa chungu cha kwanza. Kwa hiyo jamaa ameanza na chungu cha kwanza jana, amebadili dini kwa imamu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mzize ameweza kubadili dini na kuitwa Walidi Mzize. Hiyo ilikuwa ni story ya mwisho kuhusiana na recap ya leo, ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize ameweza kubadili dini kutoka kwenye Ukristo na kuja kwenye Uislamu. Na baada ya kubadili dini, ile clip I think walipost Wasafi, na chini pale akaja Steve Nyerere, na Steve Nyerere akaandika bado mimi soon. Kwa maana kwamba hata Steve Nyerere nahisi anataka kubadili dini na kuwa Muislamu soon. Kwani tunajua mpaka sasa hivi Barnaba naye amebadili dini, amekuwa Muislamu, anaitwa Mohamed. Na ukifuatilia kwenye posti zake jana ametoka masjidi, msikiti, kutoka kuswali kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ametoka kuswali, amesema Sheikh Maalim Mohamed na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anajivunia kile kitu ambacho amekibadili, anajivunia Uislamu wake Barnaba. Kwa hiyo mambo ya dini haya ni imani, tusiende sana kwa sababu hizi ni imani za watu. Kila mtu anaamua kufanya kile ambacho yeye anaamini kwenye nafsi yake ni sahihi. Kwa kama mtu kaona kwenye nafsi yake akibadili dini itakuwa ni sahihi kwake, mwache abadilishe, kwa sababu hizi ni imani. Imani huwezi kumlazimisha mtu chochote, ni anafanya kile anachokiamini. Kuna mwingine anaweza akaingia kwenye Ukristo, it's okay. Mwingine anaingia kwenye Uislamu, it's okay. Ni kwa sababu ya kitu kinaitwa imani. Imani ni kitu ambacho ni very very sensitive sana kwa mtu yoyote yule. Anachokiamini yeye mwache akifanya kile, huwezi kumlazimisha kufanya anachotaka. Kwa hiyo kwa sababu hizi dini ni free, mtu yote anaweza kubadili, hamna mtu anaweza kushikia fimbo. Wache watu waamini kile wanachoweza bwana. Wache watu wafanye kile ambacho kiko sahihi, ili mradi tu wavunje sheria za Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, nyuma ya kamera ni Samir, na leo ilikuwa ni Recap na Mando. Of course kwa Waislamu Ramadhani Karim, na kwa Wakristo happy Kwaresma. Asante na tukutane Jumatatu.